Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani, mke wangu tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubul Halal, faraja ya wanandoa.
Hakuweza kujizuia, hawezi kujizuia, akawaambia shughuli lenu hilo, mmeoa ninyi peke yenu. Yule bwana kutoka akamkuta mke mwenzake. Sema mtoto, ushaipata hiyo? Hebu tia neno kidogo.
Zaidi ya hiyo, zaidi ya hiyo, zaidi ya hiyo. Unajua sisi wanawake tuna tabia ya kuchunguzana kweli, na huwa unataka unajua, nimekutana na kesi anaambia, unajua somo, mi age kidogo kashafika 55, mume wangu ameoa, na katika kumwekea vikwazo vya kuoa, kila ambacho nilikitaka, yani ili wewe nulie hichi, nulie hichi, nulie, vyote alinipa, lakini bado kila siku anajitahidi yani kuniaminisha kuwa mimi bado nakupenda.
Naam. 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 Naam.
Sijui kwa nini roho yangu mimi haikubali. Nikamwambia una roho mbaya, utanisamehe, lakini una roho mbaya kwa sababu wewe sio wivu unaokusumbua, kinachokusumbua wewe ni roho mbaya. Mumeo kashakwambia ye hajaoa kwa sababu hakupendi, anapenda tu leo kalala huku, kesho kalala huku, Yani yeye ndo starehe yake.
Naam. Naam.
Mke aliyeoa hazai tena. Kama una hofu labda atapata watoto, labda mali zitakwenda huko.
Naam.
Ulichokitaka kakupa, unataka nini? Hiyo ni yako, ni roho mbaya. Kwa hiyo sisi wanawake tuna kawaida hiyo kweli ya kuchunguza, lakini mi naweza nikasema katika kitu ambacho kinamfelisha mwanamke ambaye anachunguza ni kuto kufanya mambo yake. Wewe uko biza na simu kuangalia kazungumza nini na mke mwenzio, kapanga naye nini, kafanyiwa nini, inakudhoofisha akili wewe kuto kupanga mambo yako ya maendeleo. Naweza nikasema ya maendeleo na ya familia yako, kwa sababu wewe unavyoanza kufocus kafanyiwa hichi, wao wamezungumza hivi, wametenda hili, wewe utakuwa nyuma, utakuwa wewe kila siku uko nyuma yao kuwafuatilia mlinzi, umejitolea. Lakini wao wenyewe wanasonga mbele, hawataki kujua, hawana habari. Sasa tunajiumiza, tunajitafuna kwa vitu vya kijinga, kwa sababu mwisho wa siku nyie nyote mmeolewa. Mume akifa leo nyote mna kaida miezi 4 na siku 10, hamna ambaye atakaa miezi 2 huyu mitatu eti kwa sababu huyu kaolewa mwanzo huyu kaolewa mwisho. Kama ni haki mtapata haki sawa nyote. Sasa kinachokufanya hasa wivu kuzidi mpaka kufikia kwenye level ya roho mbaya, sasa hapo ndo tunapofeli sisi. Lakini mwisho wa siku mwanamke hodari ni yule anayepambana na mumewe, sio anayepambana na mke mwenzie.
Tunaoumia ni sisi. Unawaambia nini?
Mimi nadhani mwanamke ambaye anajitambua kwanza haogopi ukewenza. Na ikiwa huo ukewenza utakuja mikononi mwake, atapambana na mume na sio mwanamke mwenzie. Kamwe mwanamke mwenzie hawezi kuwa adui. Kama hodari wewe pambana na mumeo, kama jasiri wewe pambana na mumeo, kama umefunzwa pambana na mumeo. Mke mwenzio kaingia kama wewe ulivyoingia, nyote mna haki sawa, hakuna ambaye anamzidi mwenzio, hata kama umeolewa mke wa nne.
Tuhitimishe kwako mwalimu katika nukta hii ya dhulma
Kwenye ukeweza upande wa wanawake.
Naam, wanawake wanatunyong'onyesha sana.
Naam.
Utokezea mume ameongeza mke mwingine, basi huyu mke aliotangulia hataki kumtambua huyo mke mwingine. Yaani hataki kumtambua, vikaliwe vikao, busara zote zimalizwe, lakini hataki kumtambua. Jambo ambalo linawapelekea baadhi ya wanaume kukwepa hayo, wanaoa ndoa za siri. Sasa ndoa za siri zingine zinaonekana ni mikwala ama vitisho vya hawa wake wakubwa. Mume anaona sasa hapa nikioa akigundua huyu yatakuwa mengine. Kwa hiyo wanaamua kwenda kuoa ndoa za siri. Kwa hiyo hii ni dhulma. Okay, ndoa ya siri kwa muda gani? Sasa akishakuja kugundua fujo, nilitoa mfano na tunarudia tena. Dada mmoja amekaa kwenye ndoa ya siri miaka 5.
Naam.
Na miaka 5 kakaa, mke mkubwa kafichwa. Kila akimwambia mme nitambulishe, tulia mke wangu mkali, tulia mke wangu mkali. Unaona sasa mwaka wa 5 tayari huku kuna maendeleo ya kiuchumi yanaonekana. Amefunguliwa saloon, na vitu vimefulu vizuri, kipato kinakuja, lakini kanunuliwa na gari. Mke mkubwa kasikia, tukwambie una moyo na figo ninazo.
Cha mbele na nyuma anajibu
Basi ukaanza kumwambia mwenzako kaoa shoga, mtaa huo mke yupo, tena kuna saluni na kuna gari. Mke kusikia hayo, mume kurudi, unanifanyia nini? Kamkwida kanzu, kamvuta, kamtingisha, mume anatetemeka. Wewe umeoa, kamtajia na nyumba mpaka na mtaa, kampa mpaka na picha wewe mke.
watu.
Majasusi hawa. Usiulize kajuaje. Umeona kama tendaji hizi. Sasa kilichotokea, kaambiwa ili nyumba irudi kwenye amani, cha kwanza karudishe gari, karudishe na ile vifaa vyote vya saluni.
Na duka
Okay, kaenda kachukua karudisha. Kinachofuata yani kama mjinga fulani hivi anatumwa. Wanaume wengine hawakooi. Cha pili sasa kampe talaka takataka yako hiyo. Na kweli kaenda kumwacha. Wakati anamwacha yule binti ana ujauzito sasa, anamwambia kwa lipi unaniacha? Anambia mke wangu mkali, mke wangu hivi na hivi, kwa hiyo nakuacha na nusuru nyumba yangu.
Babu Jinga.
Kwa hiyo kamwacha mke. Sasa ndio maana huwa tunawaambia wanawake muwe makini sana hizi ndoa za siri hizi. Ndoa za siri ni bomu. Ukiona mwanamume anakuwa ndoa ya siri, huyu ni goigoi, hana uthubutu kwa kuwa anamuogopa mkewe. Siku mke akigundua utafukuzwa kama mbwa.
una ndoa
Kwani nyinyi wanawake hamyajui haya? Okay, tunajua mna njaa ya ndoa, mnatamani kuolewa, waume wenyewe hamna siku hizi. Sasa usipokubali itakuwaje? Bora ukubali. Wewe unakubali shida wewe.
na unakosa haki zake.
Alfatah inakupenda sasa, inakuseti usije ukatafuta maumivu ambayo utahitaji huruma ya jamii. Jamani, mtu aanze kujihurumia mwenyewe kabla ya kusubiri huruma za jamii.
Yeah.
Asante sana. Nimeonelea tuongeze kipengele kimoja. Tulikuwa na vipengele vinne.
Naam.
Sasa kwa kuagana hapa leo kwenye mjadala tuzungumzie hii kero ambayo ipo pia.
Naam.
Somo mtoto, utafiti unaonyesha kwenye uchumba mapenzi yale yanakuwa yapo, zawadi na vitu vingine, lakini ndoa nyingi watu wakishaoana inakuwa kama ndio kaburi la yale mahaba na mapenzi ya kupeana zawadi na maneno mazuri.
Naam.
Lakini wanawake wengi kila mkienda mbele mahaba yanahama kwa mwanamume, na sikwambii sasa kila akizaa ndio kabisa. Na nyumba sasa watu wanaishi kimazoea sasa. Fatuma, kampokee babaye, yani hana hata hisia yani. Allah amekujalia una kigari umepiga honi, na wakati mwingine unapiga kihoni cha getini na kuna kihoni cha ndani, pipi njoo, maana kuna unatamani umuone. Fatuma kampokee huyo babaye, kashakuja huyo. Mazoea sasa.
Unajua wanasema sumu ya mapenzi ni maudhi, lakini sumu ya ndoa ni mazoea.
Naam. Naam.
Mazoea kivipi? Mazoea yanaweza yakaanza ngazi ya juu mpaka ya chini.
Naam.
Mazoea haya ni ule uhuru wa mtu kupitiliza, akihisi kwamba tayari huyu mume ninaye muda mwingi, nimemzoea kiasi kwamba namuona ni kama mtu wa kawaida.
Naam. Naam.
Yaani ile kuwa Hushtuki tena ukimuona kama ni mapenzi yashakwisha. Unahisi manake kama mapenzi yashakwisha, lakini ukihisi na ukisikia na mchepuko ndo unajua kama yapo au yamekufa.
Naam.
Manake pale pale unahisi akili iko hivi.
Naam.
Kwa hiyo mazoea tunavyoyakaribisha kwenye nyumba zetu ni kuacha kufanya yale ambayo yanajenga, yanalea, yanasababisha mapenzi kuwa hai.
Naam.
Mimi naweza nikawaambia kitu kimoja ili kuyafanya mazoea yasichukue sana nafasi kwenye ndoa.
Mm.
Kama tuna utaratibu wa kila siku kula juu ya meza, badilisha setup.
Naam.
Vyumba vyetu, kama kitanda kipo upambani na mlango, basi jaribu kukibadilisha kiweke kielekee ukuta mwingine. Hii itakufanya wewe mwenyewe ujihisi niko kwenye mazingira mapya. Jaribu kutoka na mumeo utembee naye. Hii itakufanya kujihisi kwamba mimi bado ni mdogo kwenye ndoa. Jaribu kujua fadhila ndogo ambazo utakazozifanya kwa mume unapata thawabu. Kumfulia ama kumpokea mzigo ama kumwandalia kitu, yani yeye mwenyewe ajihisi kwamba mimi nikifanya hili jambo napata thawabu. Yani usifanye kwa sababu namfanyia mume wangu, jifanyie kwamba naifanyia pepo yangu, natengeneza pepo yangu.
Naam.
Kwa hiyo mazoea yanaweza yakaharibu ndoa na yakapelekea kufa kabisa, kwa sababu wanaume katika kitu hawapendi ni mazoea, hawapendi kuzoelewa na wenyewe hawapendi kusomeka. Sasa ni kazi yako wewe mwanamke kujua kwamba mume wangu niishi naye vipi, kwa mazingira yapi. Tunapokuwa tuna watoto bila ya yule mume, hawa watoto wangu wapataje? Kwa nini nafasi ya mume isizidi badala ya kupungua wewe unapopata watoto? Mi huwa namwambia mwanamke mwenzangu siku zote, wewe kuwa mama ni lazima kuna baba nyuma, na bila ya yule baba wewe usingekuwa mama. Yeye kapandikiza mbegu, wewe umeikuza tumboni kwako kwa rehma za Allah mpaka umefika kujifungua, umebeba mkononi mtoto wako. Sio uhodari. Kama ni hodari, mbona hukubeba hiyo mbegu kwenu? Kwa hiyo hutakiwi kuyachushisha yale mapenzi kutoka kwa baba ukayafanya madogo ukayapeleka kwa mtoto. Kuna wanaume wanaona wivu kwa watoto wao wenyewe. Mtoto akilia mara moja umeenda umemsikiliza. Mimi naweza nikaita mara elfu hunisikii, hunioni. Mimi naweza nikasema kitu humu ndani hunisikii, lakini mtoto akisema neno lake kama ni sherehe inakuwaje, vitu kama hivyo. Sasa mwenyewe unaona lakini ile sio. Na mimi ndio maana nasema katika vitu ambavyo vinamdiscipline mwanamke ni ndoa zaidi ya mke mmoja, kwa sababu ile mwenye itakufanya uwe alert.
Asante. Kwako mwalimu.
Naam, ni Allah kauli yake tukufu amesema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Na miongoni mwa alama dalili zenye
Na miongoni mwa alama dalili zenye kumtambulisha Mola wenu ni kuwaumbieni ninyi wanawake, ninyi wanaume kutokana na nafsi zenu, akawaumbieni wanawake kwao mpate utulivu.
kuwaumbieni ninyi wanawake, ninyi wanaume nafsi zenu, akawaumbieni wanawake kwao mpate utulivu. Allah akawasuka wanawake waweze kuwatuliza.
Allah akawasuka wanawake waweze kuwatuliza.
Furaha ya nyumba iko mikononi mwa mwanamke na karaha ya nyumba iko mikononi mwa na akajalia mapenzi na huruma.
Furaha ya nyumba iko mikononi mwa mwanamke na karaha ya nyumba ipo mikononi mwa mwanamke, na akajalia mapenzi na huruma katika haya mambo matatu: utulivu, mapenzi na huruma.
Katika haya mambo matatu: utulivu, mapenzi na huruma, Allah alivyoyaumba kumuumba mwanamke awe kitulizo kwa mwanamume, basi yanapatikanika mazingatio kwa watu wenye kutafakari.
Allah alivyoyaumba na kwa kumuumba mwanamke awe kitulizo kwa mwanamume, basi yanapatikanika mazingatio kwa watu wenye kutafakari.
Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa binadamu.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kutafakari.
Kiasi anahitaji utulivu.
Amen.
Binadamu kiasi anahitaji utulivu.
Utulivu utakubeba, iwe sehemu ya kazi, iwe sehemu ya biashara, unahitaji utulivu hata kwenye ibada.
Utulivu huu utakubeba, iwe sehemu ya kazi, iwe sehemu ya biashara, unahitaji utulivu hata kwenye ibada.
Kama nyumba imekuchanganya hata kwenye ibada, huwezi kuwa hewani.
Kama nyumba imekuchanganya hata kwenye ibada, brother Rashid, huwezi kuwa hewani.
Utaswali swala ya asili, jamaa wewe peke yako, rakaa tatu, mafaili yamepandana, umesizi
Utaswali jambo swala ya labda la asili, jamaa imeisha, uko wewe peke yako, unaswali ukifika rakaa tatu, mafaili yamepandana, umesizi hizi tatu nne, tatu nne, majibu hamna.
Mateo sema mbona wengine
Natoa salamu.
Mateo sasa, mbona wengine waje kuswali bora mie? Unatoa salamu yaishe.
utulivu unahitajika
Unaona? Kwa hiyo utulivu unahitajika kwenye ibada, utulivu kwenye biashara.
machungwa shilingi ngapi?
Unamkuta mtu anauza machungwa, chungwa shilingi ngapi? 300, punguza kanue yako. Kumbe huyu
Makasiriko ya nyumbani.
unamkuta daktari foleni, unaanza kujieleza mimi usinifundishe kazi. Yaani hujajieleza na chetu ushapewa tayari, ondoka zako. Kumbe amezinguliwa wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Askari naye anapiga mtuhumiwa, kumbe amezinguliwa wapi?
Nyumbani.
Kwa hiyo ndoa ndiyo imeahidiwa iwe taasisi ya kumtuliza mwanadamu. Hakuna sehemu ya kupata utulivu. Hatupate utulivu kwa mawala Wala kwa michepuko huko, bali utulivu ni ndani ya. Sasa kwa nini ikiwa ndoa imeahidiwa lete utulivu, mbona leo ndio inazalisha maumivu? Yaani shida nini? Kwa hivyo kuna kanuni pale, ili utulivu upatikanike, kuna mapenzi. Yakiwepo mapenzi, kwa hiyo kuna vitu vya kudumisha. Kwa hivyo mwanamke anatakiwa mara kwa mara afikirie kuwa mbunifu. Unaona, ubunifu katika kila eneo, ayajue maeneo ama kona ya kujidai ili aweze kuuchuma moyo wa mume. Hivi vitu vinatakiwa vidumishwe. Mwanamume ni kama mtoto mchanga mikononi mwa mama yake, hakui. Hii ndo kanuni ya kutulea. Kwa hivyo haya yanatakiwa yadumishwe. Hatuwezi kuhurumiana kama hatupendani. Sasa mapenzi, kwani mapenzi ni nini? Ni jumla ya mambo ambayo unamfanyia mwenzio ili kumwamsha hisia, kumsisimua na kumtunzia hisia. Kwa hiyo mke anatakiwa ajue mambo gani akiyafanya ataamsha hisia kwa mume na atakuwa anamsisimua kila wakati, awe on, data ziwe zinawaka zisizime, miamala ifanyike. Unaona? Kwa hivyo hii ndio kanuni. Sasa kuna vitu vinatakiwa visomwe sana darasani. Wanawake wanatakiwa wadumu navyo, wala sio vya kuvizoea. Swala mwanamke kujitoa kumpokea mume sio swala mazoea. Swala mwanamke kupika chakula kwa mkono wake ili mume ale sio swala mazoea. Swala mwanamke kujiweka smart kila wakati, ujiweke smart, yani ukolee mapambo, ukolee ina ikiwezekana. Sio wanaume tuwawezeshe, maana tusivitake wakati hatuwezeshi. Usivione vinaelea, tuwawezeshe.
Ujue vimeundwa.
Mwanamke akiwezeshwa anaweza.
Anaweza.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.